Lakini miongoni mwa ahkam zenye kufungamana na salati Eid al-Adha, adh-dhahabu ila al-musalla mashiyan in tayassara kama fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kwenda katika musalla, katika kiwanja cha Eid, hali ya kuwa ni mwenye kutembea kwa miguu yako, ikiwa pana wepesi wa hilo, kutembea ni bora, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume alikuwa na vipando, ana ngamia wake, ana punda, ana farasi, aina zote za vipando kwa wakati wao alikuwa navyo, lakini alikuwa anaenda katika musalla akitembea. Wanasema ulama, intayassar, ikiwa pana wepesi wa hilo. Ikiwa sasa pana uzito, mnakaa mbali, hapo mnapokaa na kiwanja kilipo mbali, ukisema utembee, ukifika hiyo kanzu chapa chapa jasho. Au pengine una familia, unaongozana na wake, watoto wengine wadogo, hawezi kutembea. Ah bwana, sasa hapo hakuna wepesi tena, hapo tafuta usafiri. Lakini kama pana wepesi, unakaa karibu na musalla au ni barobaro, unaweza kutembea, una watu wa kukushughulisha, ndio sunna hiyo. Sambamba na sunna hii ni sunna nyingine, mukhalafatu tariq, ni kubadilisha njia. Njia uliyokuja nayo katika musalla wa Eid usirudi nayo, badilisha. Yustahabu an yadhhaba ila almusalla min tariqin wa yarji'a min tariqin akhar lifi'li an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yapendeza aende mtu katika musalla wa Eid kupitia njia fulani, na wakati wa kurudi apitie njia nyingine. Hili amelifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hikma zake tulisoma katika mulakhas, ni kuzieneza sha'airi alislam, ni kuzieneza nembo za dini katika mabarabara. Lakini pia katika hikma ni kuwatia donge maadui. Wanaona watu wengi kweli kweli, kumbe ni nyie nyie mlipitia chochoro huu, wakati wa kurudi mnapitia mwingine, mpaka wanasema hawa Waswahili wana nini leo hao? Wengi kweli kweli, makanzu tu bwana. Bado hamjasema mpaka mseme, mpaka mseme. Lakini kanzu tutavaa na majalbibi watavaa wake zetu, pita huko, zungukia huko, vitoto vina mashungi vile, watoto wadogo wana kanzu. Watu maadui wa Uislamu, hii mandhari inawaumiza kweli kweli, sijui kwa nini bwana. Nyinyi hamjaliona hilo jambo. Hizi kanzu baadhi ya makafiri wanaungua. Kanzu ya nini bwana? Kanzu kila saa bwana. Asa inakuhusu nini? Ukimuuliza mbona wewe suruali kila saa kama umetundikwa? Mbona sisi hatukukejeli bwana? Nyinyi mnavaa suti kila siku, majinsi kila siku, hamna maajabu hapo. Maajabu ni hii kanzu yangu, chuki tu. Basi akisema hivyo ndio uzivae kweli. Vaa kweli kweli, ukitoa nyeupe mpiga blue, blue nyeusi, ndio nyeusi weka nyeupe. Siku nyingine unapiga na koti na kilemba, mpaka sema inaonekana shewe ni mtu wa kanzu tu. Sasa wewe umeamua ndio maisha yako, naambia ndio maisha yangu kanzu tu hapo, kama ulivyoamua wewe mwenyewe mabuka tu, si ndio? Kwa hivyo ni katika hikma hizo barakallahu fikum zimetajwa za kubadilisha njia katika siku ya Eid. Njia uliendea katika musalla, badilisha, pita nyingine wakati wa kurudi. Na haya kayafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.